Lakini mwisho wa siku wangapi walikuwa waaminifu lakini walipoteza kazi, walipoteza nafasi? Wangapi walikuwa tulivu? Innamal hayatu aqidatun wa ijtihad. Ukinielewa hapo, rudi katika mada ya msingi, al-imanu sadiqu, imani ya sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu huu una vurugu nyingi sana. Ulimwengu huu una mitihani mingi sana. Njia pekee ya kufanikisha maisha yetu ni kurudi katika imani, na isibaki kuwa ni imani, bali iwe na sifa. Imani yenyewe iwe ni as-sadiq, sahihi. Unaweza ukawa na imani, imani yako ni sahihi, ili uweze kujifaharisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi ni kipenzi wa Mungu. Ufikie level hiyo, mimi ni mja kweli waliotajwa katika Qur'ani kwa idhafa tashrifia, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Hata akiwa mlevi, hata akiwa mzinzi, hata akiwa mwizi, hata akiwa bingwa wa kubeti, bado ni mja wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu amemtaja mtu mwema wa sawasawa, akafanya kitu watu wa grama, Arabic grammar, watu wa nahwu wanaita idhafa tashrifia. Huu ni upendeleo maalumu, hawa akawaegemeza naye mwenye wa ibadur rahman, nao ni wale wacha Mungu. Ufikie level hiyo, ni lazima uwe na imani ya sawasawa. Tuyafungue maneno yetu kwenye maudhui hii kwa kuchukua jahazi ya maneno yetu ni maneno ya mwalimu wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuanze pale, imani ya kweli, ili tukitoka tukaone mimi nipo katika waumini wa kweli. Qur'ani imesema sana, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina, ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Mtume akasema thalathun thalathun man kunna fihi wajada halawatal imani. Hadithi imezoeleka sana. Kuna mambo matatu, sio aina, hakusema thalathatun, mambo sampuli tatu. Kasema thalathun, ni hayo hayo, ni matatu tu hayo, mambo matatu, wala sio thalathatun, mambo ya aina tatu. Kiarabu hiki thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, yeyote ambaye yamepatikana matatu hayo kwake. Kama kuna mtu kwake haya matatu anayo, mtu huyo Mtume anasema wajada halawatal iman. Kama mtu anayo, nikianza niliyekaa hapa mpaka kuliani, walio mbele yetu, kushoto huku, walio mbele yetu, haya kila mmoja ayatazame haya matatu aliyoyasema mwalimu wa umma Mtume Muhammad. Thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, yeyote ambaye yamepatikana kwake matatu hayo, wajada halawatal imani, amefanikiwa kupata ule utamu wa imani. Tunaposema utamu wa imani, ndio imani sawa sawa, una enjoy. Kuna watu katika maisha haya wana relax kwa sababu ya kuwa na pesa, wana enjoy, wanakwambia ana enjoy, anaishi atakavyo kwa sababu ya pesa. Kuna mwingine anakwambia na enjoy katika maisha kwa sababu nina watoto wengi. Mwingine anakwambia mimi nina mke mzuri. Mwingine anakwambia sio mke mzuri, mimi ninao wazuri tena watiifu. Kila mmoja ana enjoy kwa lake, lakini je, enjoy iliyokuwa sawa sawa ni ipi? Ni hii anayoizungumza Mtume Muhammad. Kad takunu hayyan wa anta mayitun, Waweza ukajiona upo hai, lakini uhakika wake umekufa. Wajiona unatembea, unazungumza, unakula, unauza, unanunua, lakini uhai wako wa majazi, hauna uhai wa sawasawa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika aya nambari 24 iliyokuwa katika surati Al-Anfali akatoa maelekezo, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum. Hapo kuna kazi ambayo Mtume Muhammad ametumwa kuja kuifanya, kuwajenga watu wapate kuwa wana uhai salama, uhai wa kweli. Enyi wale ambao mulioamini, tekelezeni maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini pia mutekeleze maagizo ya huyu Mtume Muhammad. Lini? Huyu Muhammad idha daakum lima yuhyikum, atakapowaiteni katika jambo ambalo litawatengenezea uhai wa kweli. Sasa Mtume anatutengenezea hapa misingi ya kupata uhai wa kweli, nayo ni imani ya sawasawa. Hautishwi, haubabaishwi, bali unaheshimu. Watu kwa kukosa imani ya sawasawa wanachanganya woga na heshima, wanadhani ni kitu kimoja. Kumbe woga ni kitu kingine na heshima kitu kingine. Kwa mujibu wa dini ni haramu kumwogopa mtu, bali ni lazima kumheshimu mtu. Sisi twatakiwa tuheshimiane, lakini si kuogopana. Na haya utamuogopa mtu ukiwa moyo wako haujakolea imani ya sawasawa. Thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, yoyote ambayo mambo hayo yamepatikana kwake, wajada halawatal iman, amefanikiwa kupata ladha, utamu wa imani. Mtume anayataja. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kufeli namba moja, tumefeli hapa. Hapa ndipo tulipofeli. Siwazungumzii wa Malaysia, siwazungumzii wa Turuki, siwazungumzii wa Kenya, siwazungumzii wa Uganda, wala siwazungumzii wa Europe. Nawazungumzia Watanzania ambao naishi nao. Watanzania tunaojinasibu Waislamu, tumefeli namba moja katika kigezo cha kupata utamu wa imani. Cha kwanza tu tumefeli, cha kwanza tu tumefeli. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Nikianzia mimi ikesha kwenu. Ukitaka kumjua mtu imani imemkolea na ana utamu wa imani, yatakiwa kuwa awe Allah kisha na mtume wake. Kwa lugha za leo ndio nambari 1 katika moyo wake. Hao ndio wanapendwa sana kuliko chochote.